The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Najua umeni
Nipo site na PSPF, mpango wa mikopo ya viwanja vya makazi kwa wanachama wa PSPF. Mkopo huu utamwezesha mwanachama kumiliki viwanja vilivyopimwa. Mkopo nafuu kwa wanachama wote wa PSPF. Mkopo huu una bima dhidi ya majanga kama vile kifo na ulemavu wa kudumu. Huduma hii haipatikani katika mfuko mwingine wowote nchini isipokuwa PSPF. Ondoa stress, ongeza assets.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Unajua watu wengi wanakujua kwa Amina Designer, Amina Designer. Unajua hata hujawaambia wewe ni Amina nani unaitwa nani. Unajua ehe, hebu mwambie kwanza yule ambaye anakuangalia sasa hivi. Unaitwa Amina nani?
Ni kweli, ni kweli Mboni, popote napoenda naambia Amina Designer, Amina Designer.
Eh?
Mimi jina langu halisi ni Amina Marcel Plummer.
Eh?
Amina Marcel Plummer.
Kwani wewe ni Mtanzania? Mbona majina mawili yote yanaonekana kama sio?
Mboni nakinanisha kupigia kura.
Unaweza ukawa na kikadi cha kupiga kura cha BRT kinaitwa eh? Eh, alafu kumbe ka eh? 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 BVR. Na hii nawajaza tu mnaenda tu na mimi.
BVR.
Eh? Haya, wewe unatuambia Mswahili. Kweli majina yake Marcel Plaplem.
Mboni tafadhali.
Ah, kweli nataka kujua.
Jina langu kamili, jina la mzazi wangu ni Amina Marcel Didas. Ehe.
Ah.
Lakini baada ya kuolewa ndo nikabadilisha. Unajua Uingereza ili uweze kupata vyeti vya ndoa nani kibali na nini na nini lazima ubadilishe nani majina yako yote. Yaani ile jina la mwisho. Kwa jina langu kamili ni Amina Marcel Didas. Kwa hiyo nilivyoolewa na mume wangu ile Didas ndio tukaondoa ikabakia Amina Marcel Plummer. Tamka tuseme unaweza ukasema plumber.
Eh.
Inavyoandikwa ni plumber.
Eh.
Plumber. Yenyewe ni plumber is Plummer.
Oh. Ah. Na mimi tuwekane sawa mwenzangu eh. Ehe, tuendelee my sister.
Lakini usinajua yote majina, inawezekana pia ikawa hiyo, ingekuwa hiyo.
Au Kairemba.
Si unajua hapa hata mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Magufuli, Pombe Magufuli, lakini haina maana yoyote eh.
Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, mimi sijakutania.
Na mimi pia sijamtania Mboni.
Usio kaja kusema hapa ujenzi haujawa proper, ukaja kunitoa bure. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, mimi sina utani na wewe. Ehe.
Kwa hiyo ni majina tu.
Oh, okay.
Ndiyo.
Hebu niambie, duka lako la kwanza lilikuwa ni Kariakoo.
Ndiyo.
Alafu baada ya hapo ukafungua tena sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine, si ndio?
Ndiyo.
Hebu tupe siri ya wingo wako mkubwa, yani wa kutanua biashara yako sehemu tofauti tofauti. Ilikuwaje? Changamoto gani? Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaweza kufungua duka moja baada ya nyingine? Sasa hivi nadhani tena una duka nyingine, umehamia sehemu nyingine. Hebu tupe siri ya mafanikio.
Nashukuru sana, asante kwa hilo swali. Kusema kweli nilipofungua duka mara ya kwanza, kusema kweli sikujua hata kama sio kwamba watu watakuja kununua nguo. Sikuwa hata najiamini kufikiria kwamba je, mtu anaweza akaja kuuliza bei dukani kwangu. Yaani mimi nimeweka kitu cha kwangu. Sasa hivi simuuzii mtu mwingine duka, labda siko Uingereza nauza duka. Lakini hivi kweli mtu anaweza akaja alafu akanunua kitu akauliza bei kitu ambacho mimi nimeweka. Kwa hiyo I was that unsure. Kwa hiyo duka langu la kwanza lilikuwa Kariakoo. Na lilikuwa dogo sana, ilikuwa DDC pale. Na ni kweli watu walikuja sio tu kwanza kuuliza, waliuliza na siku ya kwanza nikauza 80,000. Unaona, mimi na mdogo wangu Carlos tulikuwa tunagongana, umelipa 80,000, yani hatukuamini. Kwangu mimi 80,000 ilikuwa ni kubwa sana. Na wakati huo kuna mtu mwingine yani ninavyoongelea mimi na mdogo wangu were excited kwa 80,000, lakini wengine walikuwa wanauza milioni na kuendelea. Nazungumzia ilikuwa kama mwaka elfu mbili na Nafikiri ilikuwa January 2003. Kosa I was that unsure kwamba watu wanaweza wakaja kuuliza bei, lakini walikuja wakauliza bei na walikuja wakanunua, na sikujua wanawake wa Kitanzania wanataka nini, kwa sababu nimekaa Europe miaka 10. Kwa hiyo vile vile nimeingia kwenye game, lakini bado mimi mwenyewe nilikuwa sielewi wanavaa nini. Kwa hiyo nimeita tu fashion za ajabu ajabu, watu wakija wanashangaa.
Na kweli ulikuwa na mafashion.
Umeona, nilikuwa na fashion za ajabu. Kwa hiyo I was too speedy. Too speedy sometimes is good, sometimes is not good. Nilivyokuwa too speedy, watu wakija wanashangaa, wanaona haiwezekani. Kwa hiyo nikaamua kumove kutoka kwenye ile duka la Kariakoo Center pale DDC, nikahamia sehemu nyingine ambao zamani walikuwa kina Makoba, sijui Brotherhood. Kwa upande wa kule walikuwa kidogo yani wako aware na fashion. Nazungumzia kwamba hakuna Facebook, hakuna Instagram, Twitter, sijui ni nini.
Hakuna Instagram.
Kwa hiyo sisi wa zamani tumeanza, mimi nasema kila kitu unajua ni opportunity cost.
Sisi wa zamani tu kwa hamna ya mambo.
Tulivyoanza sisi hivyo vitu vilikuwa hakuna. Lakini in business is either you know or you don't know. You cannot bluff in business. Huwezi tu yani mimi niliingia I was unsure. I was unsure kama watu watajua, watanani, watanunua, lakini unapojikita sasa kwenye biashara then na baada ya kufanya research lazima uelewe hiki kitu unakiweza au ukiwezi. Huwezi ukakaa kwenye biashara ndani ya miezi 6 then you are not sure, you don't know what you're doing. Hapana.
You don't know what you want.
What you want. Kwa hiyo mimi nilikuwa unsure ni kwa sababu sikufanya hata research, lakini niliamini kwamba experience ambayo nimepata nje, there's no way kwamba nitashindwa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nikahamia upande wa kule ambako kule fashion ilikuwa watu walikuwa wako aware zaidi kuliko huku ndani. Huku ndani watu wengi walikuwa wanatoka mikoani, na mikoani ni kwamba ngoma ipigwayo ndio ichezwayo. Kama sasa hivi watu wanavaa dera, ukiwatumia yani wanataka mboni amevaa hivi, na wao wanaiga.
Hapo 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 nakumbuka watu walikuwa wanakulalamikia, inawezekana labda wewe mwenyewe ulikuwa hujui, lakini watu walikuwa wanakulalamikia. Yaani ukienda kwa Amina akiona nguo yako, jamani nguo yako nzuri, sijui vitu gani, ushaichukua, umeenda kuchukua kopi, umetoa kopi, basi ndio utakuta umejaza dukani kwako, mtu anakasirika. Sijui kama kulikuwa kuna ukweli wowote kana.
Oh yeah, oh yes. Na nilikuwa najua, nilikuwa sijui kama lalamiko, lakini ofa yangu ilikuwa kubwa. Mbona nikikuona kama umevaa hiyo, nakuuliza hiyo nguo umenunua bei gani?
Anakuvua.
Utaniambia labda umenunua 50,000. Mimi nakupa 200,000, mbona utakataa? Kwa hiyo sio mimi isipokuwa
Kwa kumbe walikuwa wananunuliwa alafu wakitoka hapo wanalalamika.
wanalalamika kwa sababu akienda kule alikonunua 50,000 anakuta ile nguo imeisha. Kwa mimi nikiipata ile nguo, mbona kipindi kile cha miaka ile ya Kariakoo na natolesha labda pisi 7,000, pisi 5,000.
Oh. Umetengeneza sana biashara. Lakini ulikuwa mbaya wewe, ulikuwa unakera.
Kwa hiyo ina maana kwamba ndani ya wiki 2 sina hata pisi moja. It's not me, lakini demand ya wateja ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kubwa.
I'm so thankful kwa wanawake wa Kitanzania walinikubali na wakanisapoti, na ni kwa sababu vile vile I was not snobbish. Nimetoka Uingereza lakini nilikuwa nao pamoja. Mimi kwangu mimi mteja akiingia is a blessing. Kwa maana hiyo unapokuomba wewe unipe nguo yako umevaa nzuri, sikuombi tu kwamba nikakwambia nitakupa 200,000 alafu nitakusifia. Yani si unajua mtoto wa Kariakoo, nitakupamba vibaya sana.
Unambamba.
Mbona mwenyewe unajisikia unapa haya, lakini Damina alafu unanipa nguo yako nakupa 200,000 unaenda. Ukitoka nje ndio inabidi ulalamike. Kwa hiyo nashukuru kwa miaka ile tulifanya biashara sana. Sasa hivi of course kwa sababu ni kitu ambacho tu unakipenda, unaendelea kufanya lakini in a different way.
Okay.
Tofauti na zamani.
Nakumbuka kuna watu walikuwa maarufu sana hapo dukani kwako, yaani Damina akifungua mzigo tu watu wao wamejazana. Nani ambaye ulikuwa unamjua, unamkumbuka, labda alikuwa mteja wako mzuri sana, star wa sasa hivi?
Okay. Kwa miaka ya zamani nilikuwa si sana ku concentrate kwenye mastaa. Ingawa yani mimi nilikuwa so much caught up na jumla.
Sawa, eh? Kwa maana hiyo kwamba nakumbuka majina, yani watu ambao nilikuwa nawauzia sana jumla. Enzi hizo ukienda Sinza, sijui Eliza sasa hivi ametoka kabisa kwenye nguo ameingia kwenye kilimo and she's doing very good kwenye kilimo. Ukienda Sinza, Eliza lazima umpate. Ukienda lazima achukue nguo za Amina Design na I'm talking about bulk. Ukienda Mwanza kuna Witness, sasa hivi ndo anaongoza nafikiri Mwanza. Tanga kuna dada mmoja nimesahau jina, it's been a while. Kwa hiyo nashukuru kwamba mikoa yote ya Tanzania walikuwa supplier wao mkubwa nilikuwa mimi. Na kwa mastaa ambao nakumbuka toka zamani walikuwa wanakuja sana tu Hoistem, Miriam Odemba, Wolper, Jacqueline, Irene Uwoya aliletwa na Johari. Yeah, you so many you so many Faraja Kota.
Nilijisahau kumbe nilikuwa nakuja.
Yani labda kwa kifupi tu kwamba ilikuwa hivi, kama wewe mtoto wa mjini, kama wewe unajua kuvaa, lazima uje Amina Design.
Lazima uende kwa Amina Design.
Unaona hata nani Nancy Sumari, Nancy alivyotoka nani, alivyotoka China, mimi ndo nirudi naye. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta kwamba kama ni mtoto wa mjini yeah.
Ulikuwa na network nzuri sana, umeijenga network nzuri sana. Na kitu kingine ambacho labda kajisahau mwenyewe, Da Amina kiukweli simsifii kwa sababu yeye yupo. Ana, sijui nisemeje, yani ana ukarimu, yani unajua ile hachagui eti wewe sijui star, wewe sijui sio star. Yani ni mtu ambaye ukienda dukani kwake, yani you feel like uko nyumbani, you are very comfortable. Yani atakwambia hii, tena anakwambia sasa hapana, hii labda tujaribu hii, anahangaika. Unajua kuna wale mabosi wengine anakaa tu, dada mpe huyu dada. Da Amina hayuko hivyo. Kwa hilo nakupa hongera sana my sister, na kitu ambacho na mimi pia nitaendelea, nitajifunza zaidi kupitia kwako.
Asante sana Mboni, asante sana,
She is my manager.
asante sana. Asante sana Mboni. Kwa sababu kwa kuchangia hilo ni kwamba kama nilivyosema tunashughulika na wanawake, na kwa kufanya hivyo, unajua nafanya hivyo kwa sababu naipenda kazi yangu. Na kile kitu ninachokifanya napenda. Mimi mbona nikikuona umependeza is like yes, she look beautiful. I love life. I love fashion. Kwa hiyo sifanyi tu kwa sababu nipate hela. I'm not very much in one day transaction. That one transaction kwangu mimi haitonisaidia iwapo ukienda, kwa sababu nikikubambikia nguo, ukienda kwa mumeo au kwa mtu yote ambaye anakupenda, hata kusifia. Kwa hiyo usiposifia huwezi kurudi. Au mwanamume mwingine unajua ako strict, anakuambia da, hani leo umechemsha. Na mimi nimekuambia umependeza, kwa hiyo you won't trust me anymore. Kwa hiyo kwangu mimi kama nilivyosema, mteja akiingia is a blessing. Kuna maduka mengi sana Mboni, lakini up to date everyone is talking about Amina Design. Ni kwa sababu ya ile customer service. Huwezi ukakaa ukamwachia dada. Watu wanakuja kwa Amina, hawaji kwa dada. Kwa hiyo hata yule dada ambaye yule msichana ambaye anasaidia dukani lazima aelewe quality ya pale ikoje, standard inatakiwa ya duka lako ikoje. Sio mimi na yani mteja anakuja alafu umacknowledge mteja. Kwa hiyo mteja ni bosi wako, nani mjanja, mteja au wewe? Mteja akakatiwa na hela zake anataka kuspend. Wewe Amina huko dukani ujue. Ina maana wewe ndo mfanya kazi.
Ndio mfanyakazi.
Save people. They will never disappoint you. Lakini ukiweka makeup umependeza, alafu huna muda na wateja, also God can see your spirit. You know, you don't really need the money, right? Kwa hiyo akiondoka akienda duka lingine, it's not anybody's fault but yourself. Na kazi, in order for you to do it perfect, you do it yourself.
Aha.
Usiachie watu wengine, alafu unakuja unagombana, kwa nini hamkufanya? Ah ah. You should be there. Na kama hauko pale, basi you have to pay the people very well, na you have to train them kwenye ile standard. Na wakati wanafanya you have to be there.
Ambao unaotaka wewe.
Kama hata una kamera, wenzetu wana kamera, they are watching the way ile standard yao hawapo, lakini wanahakikisha ile standard iko sawa. McDonald mpaka leo unakuta ukila chips za Kenya ndo hizo hizo taste yake ya Uingereza, ndo hizo hizo za Thailand. Kwa sababu gani? Kwa sababu ame make sure kwamba standard inakuwa ni ile ile. Lakini sisi watu, especially watu weusi, tukishapata tunajiachia, uendi tena kazini, tayari wewe mkubwa, that's it.
Weusi.